Wakati nilikuwa nachuna hizo sukuma, nakumbuka hizo sukuma nilichuna mara mingi sana kwa hiyo shamba, na siku moja mimi tu ndio nilikuja nikaambia huyu mwenye mboga, nikamwambia dada yangu, sababu hizo sukuma zilikuwa refu na ni mingi na ni kubwa, nikamwambia mama, aki imagine mimi ndio huwa nachuna mboga zako. Lakini alinielewa sababu nilitaka kuitoa ndani ya moyo wangu. Alielewa, nikamwambia aki, najua hii maisha ni kipindi ambayo mtu anapitia, lakini nimetaka kukueleza kwamba mimi ndio huwa nachuna mboga zako sababu ya shida. Akaniambia, si ungeniambia tu mama, sababu hii mboga ni mingi na zimejaa hapa makongeni, nitakuwa nakupatia tu bure. Na nilipomwambia hivyo, kuanzia hii siku sasa akawa ameniweka firia na niambia kwamba ukiona mboga zimejaa, hata kama mimi mwenyewe siko, wewe ingianga tu kwa shamba yangu ukichuna mboga. Nakumbuka huyu mama alinisoesha hivyo, nikachunanga hizo mboga. Sasa hizo mboga ndio ilikuwanga sasa chakula yetu kwa hii nyumba. Tunachuna hizo mboga mingi. Lakini sufuria ambayo tunatumia ni kasufuria kadogo kwa hii nyumba. Tulikuwanga na sufuria mbili. Na hiyo sufuria mbili, kumbuka hiyo sufuria ndio besheni ambayo tunaokea kwa hii nyumba, sababu hatukuanga na besheni. Sasa tukichuna hizo mboga tunakuja saa zingine mafuta ya stove hakuna, imeisha.
hakuna,
Ikawa siku moja nikawa naokota makatoni huko nje. Sasa nikichukua makatoni huko nje, ninakuja na katakata hizo mboga. Saa zingine labda mzee wangu ametoka kwenda kutafuta, watoto wanalia njaa. Nachukua hizo katoni naingiza hapa kwa jikoni niashe, ndio hata niwekelee tu juu sufuria, ndio hizi mboga hata si, yani sikuwe tu green. Na hiyo tu maji
Nipigwe tu moto kidogo ibadilishe rangi.
Hawa watoto wangu waweze kukula. Sasa tukaendelea na hiyo maisha. Ukiangalia tena hata mtungi ya kwenda maji ni ngumu. Ukienda maji unapepa mtungi, hiyo mtungi imetoboka hapa chini. Ukifika kwa mto, mahali penye huwa tunanunua maji shilingi 5. Umepata hiyo shilingi 5, yani na kitambo pata hiyo shilingi 5 umeng'ang'ana. Ukienda kwa ile maji, ukichota ile maji, unapika mahesabu, hiyo maji utafika nayo kwa nyumba aje, sababu mtungi imetoboka. Nilikuwanga nakimbia na hiyo mtungi, hiyo mtungi nilikuwanga, nakumbuka hiyo mtungi ni moja. Nilikuwanga nakuja na hiyo mtungi nakimbia nayo. Hii imetoboka, maji inamwagika chini.
By the time unafika kwa nyumba, at least.
Sasa majirani walikuwanga wamenizoea na hiyo mtungi. Nikitoka na hiyo mtungi nikienda maji, wanakaa nje. Wakiniona wanacheka, aki wanacheka tu ya ukweli, wanakuonyesha tu aki wanakucheka wewe. Walikuwanga wananicheka.
Ukikimbia na ile Kumwaga maji.
Nikikimbia na ile mtungi. Ndio ufike kwa nyumba umefunika huku juu, ndio uirudishe sasa ile ya chini iangalie juu, ndio hii maji isimwagike. Nakumbuka hiyo maisha ilikuwa inaendelea hivyo, maisha ni ngumu. Ikafika mahali sasa hata nguo unashindwa vile unafua uanike hapo nje, sababu yani majirani wanakuona aje, yani maisha ni shida. Nakumbuka nilikuwanga nafulia manguo hapa ndani ya nyumba na besheni, kumbuka hauna besheni, besheni imepasuka. Sasa ile sufuria ambayo tulikuwa tunatumia kupika ile sukuma ambayo tunaiba, ama ile sukuma ambayo sasa huyu jirani akafika mahali akaanza kunipatia. Hiyo sufuria ndio nitawekelea maji. Sasa hizi nguo nawekelea pale chini, nafinyia hizi nguo chini na sabuni. Sasa hiyo sufuria ndio inanisaidia kumwaga maji, ndio hizi nguo ziking'ara. Sasa nangoja usiku wakati watu wameingia kwa manyumba zao, ndio natoka na hizi manguo nianike hapo nje. Ikifika kitu kama saa 5, saa 6 ndio tuanue hizo nguo zimemwaga maji tukuje tuwekelee hapa ndani. Na hivyo ndio tuliendelea. Ikifika Sunday, kumbuka inatakana wewe unaenda kanisani, wewe ni mchungaji. Mkifika kanisani hakuna washirika mahali pale. Nakumbuka tuliendelea sana hivyo mahali penye tulikuwa tumepata hiyo, tulirendesha mahali pale. Ikawa kwamba tunaendelea, ni penji tu zimeshikana hivi, tulikuwa tunakaa mahali pale. Siku moja kama bado Mungu atatupatia neema, tutaenda hapo, niombe ruhusa tu tuingie pale uone mahali pale. Maana sio mbali na mahali penye kuna kanisa. Sasa tukiwa tumekaa mahali pale, siku moja ikawa kwamba mume wangu ameenda kaa kibarua, hayuko. Mimi ni sasa na watoto wangu hawa wawili, hawa washirika wawili wenye niko nao pia hawajakuja kanisani. Nimekaa hivi kwa benchi na watoto wangu. Ikawa kwamba kulikuwanga na side kanisa moja kubwa. Huyo pastor alikuwanga pastor Mkamba, ako na huduma mkubwa. Siku moja akakuja hapa akaniuliza, habari yako dada? Nikamwambia mzuri. Pastor wa hii kanisa ako wapi? Mimi sionangi pastor wa hii kanisa. Nikamwambia hajakuja leo, lakini atakuja next Sunday.
Na wewe ndio mchungaji.
Sababu maisha ni shida, yani hata unakosa hata kujitambulisha hata mbele ya watu.
Jitambulisha kama
Akawa ananifuatilia mara mingi sana. Sasa nikaanza tu kujikaza, nikaambia Mungu, kama Baba umenipatia hii mafuta, mimi ndaendelea kutazama msalaba wako. Nikaendelea kujikaza hivyo, nikaendelea kujikaza. Siku ingine pia akakuja kwa mlango, sasa wakakuja wachungaji watatu. Wakaniuliza, na tunakuuliza pastor wa hii kanisa ako wapi? Nikawaambia atachelewa, lakini pia anakuja leo, atachelewa. Na nikawauliza mlikuwa mnataka?
Wakasema ya kwamba tulikuwa tunataka kujua pastor wa hii kanisa, sababu tangu tuone hapa mahali wamefungua kwamba ni kanisa, hatujawahi ona pastor wa hii kanisa. Sababu unajua huwa wananiona, lakini wakiona ile maisha niko nayo, sifai mimi kuitwa pastor.
Hiyo wewe huwezi kuwa pastor. Eh.
Na walifuatilia hivyo, walifuatilia hivyo mpaka hata nilikuja nikakoma katika huduma. Walikuja wakajua tu mwishowe kwamba mimi ndio nilikuwa mchungaji wa mahali pale. Walishangaa na walishtuka.
Wow.
Nakumbuka siku moja huyo mchungaji akaniuliza, wewe ndiye ulikuwa mwanzilishi wa mahali pale wakati tulikuwa tukikuja tukikuuliza kama wewe ndiye mchungaji wa mahali pale?
Ndio hivyo, ndio mimi. Eh.
Nikawaambia ni mimi. Huyo mchungaji nakumbuka aliniambia kwamba kama Mungu amekuita akupeleke mbali. Hiyo ndio neno moja huyo mchungaji aliniambia, na nikamwambia asante. Lakini haikukuwa kipindi
Rahisi.
rahisi.
Wow. Nataka kujua, umesema maisha kweli ilikuwa ngumu na ni maisha ambayo imepita sasa. Unajua ni maisha ambayo imepita.
Imepita. Nashukuru Mungu.
Yeah, na wengi wanapata baraka kwa sababu ya story yako. Ni kwa sababu ni story ambayo ina motivate. Ile kipindi ilikuwa ngumu na umekuwa wewe pia ni mgumu. Wasema ni huduma, ni huduma.
Ni huduma.
Ukasema kama ni kumtumikia Mungu, mimi nitamtumikia nani? Nitamtumikia Mungu. Na haukuangalia vicheko vya majirani, madharau ya majirani.
Amen. Sikuangalia.
Uliendelea hivyo hivyo kuosha nguo kwa ni sufuria, na unazianika usiku, unazianua, unakuja unaweka ndani na hujanielezea na hujanielezea ni kiatu gani ulikuwa unavaa ukienda kanisani jamani, mchungaji.
Hiyo sufuria unarudi tena unapikia. Nakumbuka wakati tulikuwa sasa tunapitia ile maisha, ikawa kwamba sasa hiyo 2015 sasa watu wameanza kujua kwamba huyu mama ni mtumishi wa Mungu ameitwa, watu wanakuja kwa hii nyumba huduma. Lakini kitu moja ikawa kwamba sina nguo ya kuvaa nikienda kanisani, sina kiatu ya kuvaa nikienda kanisani.
Yes.
Nakumbuka tuko na watoto, niko na mume. Nakumbuka nilikuwa nimefulia mtu nguo, na nilipofulia mtu nguo nikaenda hapa kwa barabara, nikapatana na viatu. Kuna viatu za sharpshooter za wanaume. Hizi viatu wanauzanga cheap sana.
Yeah.
Hizi viatu zenye mtu alishatembelea lakini hazijaisha. Lakini soli yako ukivaa inainama inalala hivi.
Ni second hand.
Yes.
Yeah.
Nakumbuka nilienda kwa barabara nikakutana na hizo viatu za sharpshooter nikanunuanga 300.
Yeah.
Hizo viatu ndio nilikuwanga navaa nikienda kanisani na mimi ni mchungaji. Sasa hizo viatu nikawa kwamba navaa tu hiyo pair moja hiyo.
Ni kwa sababu zilikuwa smart. Mbona ukachukua za wanaume? Ungechukua.
Sababu viatu za ladies ni ziko juu.
Ehe. Ehe.
Na mimi nikapenda hizi viatu nikasema ya kwamba hii kwanza nilipoingiza mguu mbele inakaa mwanaume exactly, lakini mimi sikuaibika.
Oh.
Nilipenda hiyo kiatu nikasema Mungu, hii kiatu sasa ndio mzuri, hii ni ya kupanguza tu na unaenda kanisani.
Eh.
Nakumbuka sina hata nguo ya kwenda kanisani.
Eh.
Nikawa kwamba hizo viatu ndio nilikuwa napenda, nikivaa hizo viatu tunashikana familia yangu tunaenda kanisani. Ikiwa siku moja Sunday moja mume wangu labda ameenda kibarua, itabidi mimi ndio ninaenda na watoto. Hiyo kiatu nilitembelea kwa barabara mpaka ikaisha. Hiyo sharpshooter yenye ninasema. Sasa ikawa kwamba watu wakaanza kukuja kanisani, nakumbuka nikafikisha watu karibu watu 9 10. Sasa unajua hapo sasa sadaka unapata karibu 150 ama 100.
Yeah.
Nikaambia Mungu sasa hapa watu wameanza kujua mimi ni mama mchungaji. Nakumbuka hiyo viatu siku moja nikawa kanisani tunaimba. Tulikuwa tunapika hii katundu. Tukawa tunaimba tunaimba. Nikakumbuka siku moja nilikuwa nimevaa hiyo viatu na zimeisha hapa chini, nilikuwa nimeweka tissue na viraka.
Oh, badala ya inner sole sasa unaweka.
Sasa imeisha chini. Yes, inner sole iliisha hakuna na sina pesa ya kupeleka kwa fundi wa nishone.
Sasa ukaona tissue.
Tissue na viraka sasa nashikanisha naweka mguu.
Ehe. Ndio pia ukaruka pale na usiumie.
Sasa yes. Sasa nikawa kanisani siku moja naruka, mimi ndio ninaimba, ninaruka naruka.
Ehe.
Nakumbuka hiyo kiraka na hiyo tishu sikatoka. Mshirika mmoja akakuja akaniambia, "Pasa, kuna kiraka iko hapo chini ya mguu yako." Nikamwambia nimeiona ndio ile pale. Sasa najaribu kumchanganya akili yake asielewe ni mimi ndio niliko nayo kwa miguu zangu. Sasa uzuri mimi napenda kuvaa nguo refu.
Ehe.
Nakumbuka niliinama nikaweka hivi mguu yangu polepole, nikachukua hiyo kiraka nikarudisha mzuri mzuri kwa kiatu, na tena tukaendelea tena na injili ya Mungu.
Na kazi ikaendelea.
Tunaruka, lakini ukiniangalia hizo viatu hata we mwenyewe unafikiria unacheka, unafurahia injili kanisani, kumbe unacheka zile viatu ambazo huyu mama amevaa.
Eh.
Niliendelea na hizo viatu. Nakumbuka mshirika mmoja ndiye alikuja akanihurumia na akanipeleka kwa fundi akanishonea kitenge moja. Yuko mpaka saa hii ni mshirika wangu, bado niko na yeye. Siku moja atakuja kushuhudia ushuhuda huu. Aliponishonea kitenge moja, hiyo ndio nguo nilikuanga navaa, lakini kumbuka viatu sina.
Nguo nimenunuliwa nguo mzuri moja kitenge, lakini viatu sina.
So nguo umenunuliwa kitenge safi.
Sasa nilipoona hii kiatu imeisha tena nikaenda tena sharpshooter ingine ya brown. Sasa hiyo ya black ikaisha.
Yes. Sasa unataka ya brown.
Nikapata ya brown.
Ya
Hiyo ya brown nayo kumbe ilikuwa imeisha haraka. Hiyo nayo sasa ndio iliniaibisha. Siku moja nikawa kanisani sasa ninahubiri, nasema Biblia inasema, na unajua hiyo kuhubiri ilitoka wapi? Nakumbuka siku moja nikawa hapa kwa nyumba na sauti ya Mungu ikakuja ikanifunulia kitabu cha Matthew. Matthew 7:7 inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata.
Yeah. Nanyi mtapata.
Nikawa hiyo kitabu sasa ndio ikakuanga memory verse. Na nilipofungua hiyo kitabu, kumbuka mimi sijui kuhubiri, mimi sijui kusoma chochote. Ai, ikanitia moyo nikasema basi ombeni mtapewa. Sasa hiyo ndio ikakuanga sasa memory verse kwangu. Nikienda kanisani hiyo kitabu nilikuwa nahubiria watu kila Jumapili. Ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
Nani? Mtafunguliwa.
Kila Jumapili nilikuwa nahubiria watu hiyo kitabu every Sunday.
Ikakuwa ni memory verse.
Huyu Mungu, watu wa Mungu, wacha aitwe Mungu.
Eh?
Siku moja nikawa nahubiria watu injili, nawaambia kanisani, ombeni watu wa Mungu nanyi mtapata, bisheni milango zitafunguka.
Ehe.
Maana huyu Mungu, watu wa Mungu, si kisiwi wala si kiwete wala si kipofu, anasikia. Sasa nikiinua mguu nikisema amen, oh, nimesahau nimevaa kiatu yenye nimeweka viraka.
Kiatu kaba. Oh my.
Viraka zikachomoka, mguu mmoja ikakanyaka, kiraka ikatoka. Niliona tu washirika wenye walikuwa wamekaa mbele wawili, kila mtu akainamisha mguu hivi chini macho yake. Nakumbuka hiyo siku nilipotoka hapo, kesho yake nililetewa viatu kwa hii nyumba na washirika wangapi?
Wawili.
Wakanibaia viatu. Na wakakuja wakaniweka wazi, wakaniambia, Pastor, tuliaibika tulipoona viatu zako chini, viraka zikitoka ndani yake. Nikamwambia nashukuru sana, Mungu awabariki. Sikuwaonyesha chochote. Na nikaendelea sasa na hizo viatu ambazo nililetewa pea mbili.
Pia mbili.
Nikajikaza nazo, nikajikaza nazo, nikajikaza nazo. Lakini kumbuka maisha tena ikikuwa ngumu, nikipata mtu kuniambia nimvulie nguo, sitahaja.
Tena una yeah.
Sababu kanisani sadaka hakuna. 100 ama 50 ama 70.
Hiyo ndio sadaka ya Sunday.
Hiyo ndio sadaka ya Sunday.
Na uko na wiki mzima na mtoto wako na utakula.
Uko na wiki mzima. Watoto ndio hao. Mimi watoto wangu walichelewa kwenda shule kwa sababu ya kukosa. First born wangu mwenye sasa naenda kufanya mtihani wa hii mwaka wa form 4 angekuwa alifanya last year. Second born wangu mwenye anaenda kufanya mtihani wa class 8 angekuwa ameingia form 1 last year. Lakini kwa sababu ya maisha ambayo tulikuwa. Lakini nashukuru Mungu kwa hiyo kipindi, maana Mungu alikuwa anatuandalia ndio nasi pia tukuje tusimamishe mtu mwingine. Huenda kuna mtu amekata tamaa.
Kweli, kweli.
Huenda mtu anaona labda maisha ambayo anaishi amefika mwisho. Mimi nataka kuambia mtu akuwe na imani, aendelee kumuita Mungu. Huyu Mungu anaitika wapendwa.
Kweli.
Anakutoa chini, anakuweka juu. Na hata wewe mwenyewe utashindwa huyu Mungu amekuweka aje juu. Kwa sababu tu ya uvumilivu na kutii sauti ya Mungu. Haikuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu.
Kuna wakati mwingine Alex aliona wewe una waste time kweli. Hii ulikuwa unaosha nguo, unaleta pesa. Sasa unaenda Sunday kanisani, unakuja na 150. Huoni kama hapa kuna mchezo?
Ni ukweli haikuwa rahisi, sababu wakati nilikuwanga nafulia watu manguo, mume wangu pia anaenda kutafuta kibarua.
Yes.
Hiyo maisha ilikuwa afadhali wakati nyata ndio tukuje tuingie kwa uchungaji.
Yeah.
Maana sasa wakati nilikuja sasa nikasema waja sasa mimi nifanye kazi ya Mungu. Sasa ndio maisha ilikuja sasa ikakuwa ngumu wazi kushinda vile mimi napata nafasi ya kufulia mtu manguo.
Kwa mawe. Yeah.
Nakumbuka kuna siku moja nikaenda kwa mama mmoja kumfulia nguo na nikapata kwa fridge amejaza nyanya mzuri zinamelemeta. Nikaiba nyanya za huyo mama, nyanya ngapi?
Mbili.
Mbili. Na sabuni yenye nimefulia nikaibeba, nikasema acha niende naye hata hii sabuni tuwe tunachipaka tu. Kwa sababu mafuta ambayo tunatumia, hiyo mafuta ndio tunachipaka kwa ngozi. Nakumbuka nilikuwa naenda kanisani, hiyo mafuta ya kimbo ya kitambo ya karatasi. Unaingia kanisani inzi hasikuaji. Inzi zinakufuata mpaka mahali penye unaenda kuabudu Mungu.
Una Oh my.
Sasa unakumbuka tu, unaona tu washirika wanafanya, wanapika hizo inzi juu yako, na wewe umekaa mchungaji unakuta
Umekaa tu hivi pale
ama unaona tu mtu anakutoka na kitambaa anakufukuzia inzi, na unajua wewe ndio umejielewa hiyo inzi zinafuata nini, zimefuata ile
ile mafuta. Na wewe unasema neema itoshe.
maandiko inasema Mathayo 7:7, ombeni.
Na mtapewa. We.
Sasa huyo mama huyo mama alikuja akanifuata.
Ukaiba nyanya mbili na sabuni yenye
Aliniaibisha hapa kwa landi. Na bahati mzuri hizo nyanya sikuwa nimetumia. Aki nilichukua mbele ya watu nikamrudishia.
Ambia kweli mimi ndo nilichukua.
Niliambia mume wangu akanihurumia. Nikamwambia kimamu nilichukua lakini sikujua kikweli kama italeta shida. Akaniambia ulikuja kwangu kufua ama ulikuja kuiba? Mwizi wewe. Na kale kasabuni kenye kamebaki.
Alafu unajua ni ukweli, kwa hivyo huwezi ukaongea kitu.
Ni ukweli, nilichukua nyanya mbili. Na akaniambia hujui nyanya na unanunuanga pesa ngapi? Nyanya moja nanunua 50 bob na unakuja kunibia nyanya. Ulikuja kufua ama ulikuja kuiba? Hizo nyanya sikuwa nimetumia, ukweli mbele ya Mungu. Nilichukua na watu wameangalia, wanasikiza vile huyu mama ananisomea. Na kale kasabuni nimefua kamebaki nimekabeba. Nilichukua hizo nyanya mbili na ile sabuni nikamrudishia na akachukua, akatoa kwa mikono yangu. Akaniambia kama mlishindwa na maisha, mrudi ushago. Hamkukuja, sisi ndio tunakuja kuwasaidia maisha ambayo mnaishi.
Kuwasaidia.
Nikamwambia mama pole. Siku nyingine akaniita nikasikia roho imekataa. Tena kitu kaniambia utakula. Nikajikuta tena nimerudi huko. Sasa hiyo siku nikimfulia sibebi chochote, mimi naenda tu kufua. Niridhike na hiyo 100.
Nipatie yangu ile 200 yangu ama 100 niende zangu.
Sasa ikiwa inaendelea hivyo sasa ndio mzee wangu tukakaa chini na mume wangu akaniuliza, mke wangu, sasa hapa sasa ndio kumegongwa mwamba. Nikamwambia sasa hapa Mungu atupatie neema na atusaidie, sababu hapa sasa ndio kweli Mungu anakuita na unaitika.
Ati neema itosha.
Sasa ikawa tunaelewa na mzee wangu, hii Sunday tukishikana yeye tuende kanisani, Sunday nyingine sasa yeye hatakuja kanisani, aende kutafuta kibarua, mimi niende pale kanisani.
Yeah. Wewe enda tafuta.
Unakuta tu watu wanapita wanaenda makanisani wanaimba. Sasa wewe uko pale kanisani, patela pia wewe sasa uombe hapo nyimbo zako, unakuta umeshikanisha na zile nyimbo za kanisa ya huko.
Zile za
Sasa wakiwa wanaabudu pia unaenda na wao. Ukisikia wanaenda kuomba pia unaenda na wao.
Uko huko.
Mungu, nikaanza kuambia Mungu wangu, aki Mungu, hii kikombe Mungu aki imekuwa ya machungu, Mungu niondolee hii kikombe. Sauti ya Mungu bado inanitia tu moyo, inaniambia kwamba endelea, jikaze. Nakumbuka kwamba siku moja hata tukawa kwamba tukienda kanisani na watoto wangu sadaka. Hii sadaka tulikuwa hii sahani yenye tulikuwa tunatolea sadaka hapo kwa nyumba tulibeba tukaenda nayo pale pale. Tulikuwa tunatoa nayo. Sasa hiyo sahani ilikuwa inawekwa pale, tunaweka kama niko na 20 bob, mimi naweka pale hiyo 20 bob. Tunashikana watoto wangu ambaye ni Brian na Yvonne, tunaombea hiyo sadaka. Watu hakuna. Tukimaliza pia ibada pia masaa yenye watu wanatoka nakaa hivi naangalia vile watu wanaingia kwa magari. Watu wanatoka kwa kanisa, watu ni wengi. Mimi niko tu pale na watoto wangu. Sasa inabidi tungoje tu tuone vile watu wanaenda. Pia mimi niamuke na watoto wangu.
Sasa baada ya mwezi hapa ikiisha, jamani. Na ni wewe na watoto na sadaka tuseme ni 5 5 5. Alafu ikakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 20. Sasa baada ya mwezi kuna 2500 inahitajika.
500.
Sasa kuna kuaje?